Mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Mpenja TV? Mimi naitwa Latifa Anafi, mwenzangu ni Gervas John nyuma kamera. Anahakikisha nakuletea picha zilizokuwa na ubora. Unatamani kujua leo niko na nani? Hata mimi mwenyewe niko na mtu mzito mpaka ninavyoongea hapa napata mushkeli kidogo. Niko na George Ambangile, moja ya wachambuzi ambao wanaongea vizuri sana kuhusiana na mpira wetu hapa nchini Tanzania. Nikasema hapana, lazima nimtafute niweze kuongea naye mawili matatu, lakini kabla sijakwenda kuzungumza naye, nikwambie habari za NMB Marathon. NMB Marathon itafanyika tarehe 24 Septemba katika viwanja vile vya Leaders. Namna ya kujisajili, tembelea ukurasa rasmi wa NMB Tanzania. Kwenye biography pale juu kuna linki, bofya itakupeleka katika nafasi ya kujisajili. Pesa zote zitakazopatikana kupitia NMB Marathon itapelekwa katika hospitali ya CCBRT kwa ajili ya matibabu ya kina mama wenye fistula. Nao pia K4S Security wanafanya na ulinzi mkubwa sana hapa. Jojo mwingine, habari?
Salama kabisa, mambo vipi?
Uko vizuri?
Niko vizuri kabisa.
Sawa, nadhani tutazungumzia mpira sana siku ya leo. Moja ya kitu ambacho natamani kujua, tunausubiri mchezo wa kirafiki Simba dhidi ya Al Hilal. Wametoka kucheza na Asante Kotoko. Kwanza hii michezo ya kirafiki inakwenda kuongeza nini kwa upande wa timu ya Simba?
Siku zote tunasema hakuna mabadiliko ya mechi, yani hakuna substitute ya mechi, kwamba ufanye tu mazoezi bila kucheza mechi. Yani mechi inakusaidia kwa mwalimu, lakini pia kwa wachezaji. Kwa mwalimu inakusaidia kujua timu yako imefikia wapi, wapo katika level ya namna gani. Lakini pia kama kuna wachezaji ambao ulikuwa uwatumia wakati ligi ilivyoanza, unataka kujua pia wako katika shape ya namna gani. Kwa wachezaji nafikiri inakuwa inaongeza zaidi ile rhythm ya ule mwendelezo, kwa sababu unahitaji games ili kuzidi kuwa fiti zaidi. Kwa ni muhimu sana, na unacheza na wapinzani ambao ni tofauti tofauti, na Simba watacheza mechi za kimataifa Champions League. Kwa hiyo huwezi jua kati ya hao unaocheza nao mechi za kirafiki unaweza kukutana nao, lakini sio lazima ukutane nao, ila tu wanakupa ile ladha ya timu ambazo ziko nje ya mipaka ya Tanzania, wenyewe wana operate katika level ya namna gani. Kwa kimbinu, kiufundi, kiutimamu, kimwili inakuwa inasaidia kwa sababu unahitaji wachezaji wawe fit. Huwezi ukawa unatumia mbinu kama mchezaji hayuko fit. Kwa hiyo unatengeneza pia fitness, kwa sababu ingekuwa rahisi sana. Haya, ligi imesimama hapa kupisha hizi mechi za kuqualify kwenye CHAN, maana yake wachezaji wafanya nini? Mazoezi tu peke yake hivi. Unahitaji a real test, mechi ambazo utajua okay, sasa nimefikia sehemu gani.
Kuelekea michezo ya kimataifa, Simba inaenda kukutana na Nyasa Big Bullets. Asante Kotoko Al Hilal inaweza ikawa kipimo sahihi.
Wewe kuhusu kipimo nafikiri inakuwa unajua unavyocheza mechi ya kirafiki sio kwamba ndio itaenda kuakisi katika mechi ya kimashindano. Unaweza mechi ya kirafiki ukacheza hata na Mamelodi, National Al, sijui Wydad, alafu kwenye mechi ya kimashindano ukaenda kukutana na timu ambayo haiko katika meza moja labda na Al Ahly au nani, alafu na bado wakakupa game tough na au wakakutoa kabisa. Kwa hiyo mechi za kirafiki ni kukutengeneza wewe, ni kama vile tunavyosema tukiwa shule. Tukiwa shule ni kwamba unaenda prep, ingia darasani, unajisomea, unafanya nini, baadaye kutakuwa na mock exam alafu na national exam. Katika mock unaweza ukawa hata wa kwanza kitaifa, and then neno katika national exam hata top 10 haupo. Ndio jinsi ilivyo hata katika football. Unavyoenda kujiandaa imaanishi unaweza kuja kujiandaa ukafungwa mechi ya kwanza tatu, mechi ya pili nne, mechi ya tatu ukafungwa tano. And then unaenda kwenye mechi ya kimashindano unampiga mtu saba, afikia mtu anasema wait, hii timu imetokea wapi? Ndio ilivyo yani. Kwa hiyo unavyocheza mechi za kirafiki sio kwamba ni lazima uende ukashinda mechi ya kimashindano au ndio itakuwa kipimo kizuri kwa ajili ya mechi ya kimashindano. Mechi za kirafiki ni kwa sababu tu ya kuitengeneza timu yako. Ukichukua kule ndo kama kipimo cha kwenda kucheza mechi ya kimashindano, nafikiri utakuwa unafanya kosa kubwa sana. Na mimi sifikiri kama Zoran Maki ndo hiyo iko akilini kwake kwamba eti hizi mechi hizi Asante Al Hilal basi ndo itanipa kipimo kizuri kwa ajili ya dhidi ya Big Bullets. Hapana, Big Bullets ni mtihani mwingine tofauti.
Kwa hiyo hapa sasa hivi watakuwa wanatafuta namna, kama watakuwa na mikanda video, kama watakuwa na chochote kile, wa analyze Big Bullet yake, kwa sababu wanavyocheza Big Bullet ni tofauti Al Hilal, tofauti na Asante Kotoko. Kwa hiyo nao watakuwa na mahitaji yao mengine tofauti. Kwa hiyo kocha atakuwa anaangalia na hii approach vipi hii mechi. Anachokitengeneza sasa hivi ni kupata ule muunganiko wa wachezaji anaohitaji, kile anachokiita ideas zake, misingi yake, nini ninavyohitaji timu yangu icheze. And then atakaa na benchi lake la ufundi, watawaangalia Big Bullets hawa wanachezaje. Okay, timu yetu iko fiti, wanaelewa ninachokihitaji, mfumo ninaohitaji. Sasa tunawa analyze Big Bullets wanachezaje, jinsi wanavyocheza, wanakaa nyuma sana, wanacheza kwenye counter attack ama wanacheza possession football ama wanafanyaje, wana press sana ama wako chini mno, vyovyote vile. Then wakisha analyze wanakaa nao, okay, tunadili nao vipi? Group letu la wachezaji liko fiti, tunadili nao vipi? Unaenda uwanja wa mazoezi, hiki ndio ambacho tutaenda kukifanya dhidi ya Big Bullet. Sawa Asante Kotoko, sawa Al Hilal, wamecheza tofauti labda na Big Bullet watakavyocheza. Kwa hiyo hiki ndio ambacho nakihitaji. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinafanyika, ndio maana mazoezi ni kila siku, kila siku, kila siku. Kwa hiyo mwalimu anatafuta solutions.
Namba za safu ya ushambuliaji ya Simba, Dejan, Habib Kiombo, inahitaji nafasi pia ya Cesar Lobi Manzoki kwa namba zile ambazo tayari wameshazitengeneza.
Nilifikiri swali halitokuja. Wamecheza takriban mechi ngapi? Tatu nafikiri. Wajua huwa sipinganigi sana na maoni ya watu kwenye football kwa sababu naamini mchezo wa mpira wa miguu umegawanyika sehemu mbili, kuna opinion, maoni na fact. Yaani na point tatu, hiyo ni fact. Yaani hatuhitaji wewe utoe maoni yako. Ah, unajua pale kwenye maoni pale inawezekana point mbili. No, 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 no. Point tatu, that's fact. And then mchezaji huyu na huyu, hayo sasa maoni yako, yupi ambaye wewe unampenda, yupi ambaye unamuona ni mzuri. Sasa tutawaangalia pale wote uwanjani, lakini wewe unapendelea nini? Bana, mimi kwa mtazamo wangu napenda forward wa namna hii. Ah, mimi mtazamo wangu napenda forward wa namna hii. Na kwenye maoni yangu mimi nafikiri hata nishatoa hata redioni. Binafsi mimi ni muumini wa kuyatawanya magoli kwenye kikosi. Yaani sio yule muumini wa kusema magoli yetu ni lazima afunge mtu fulani. Mimi ni muumini wa kwamba Sakho nipe magoli 7, Kibu nipe magoli 6, sijui Chama nipe magoli 8, Okrah nipe magoli 7, Banda nipe magoli 5.
Yani kila mtu awe na zake.
Kwa sababu naamini kwa kufanya hivyo tunakuwa kwanza uwanjani hatutabiriki. Yaani hata mpinzani anajua woi, ile timu hata Shomari atakufunga goli, hata Zimbwe atakufunga goli. Wanaweza wakaja kwenye kona, Otara akafunga, Inonga akafunga, wanaweza wakapiga counter akafunga mtu fulani. Kwa hiyo hata tukiingia uwanjani mpinzani anakuwa na maswali mengi sana ya kuyajibu. Na waelewa mashabiki wengi wa Simba walikuwa wanataka pale center forward, ni kwa sababu kwa msimu uliopita jinsi ilivyokuwa kufunga magoli ya kutosha, na msimu huu kama hivyo umetaja namba 9 wote hao Bocco, Kiombo, Dejan, kwa hao wote watatu wana goli moja tu ambaye ni Dejan. Kwa washambuliaji watatu goli moja tu. Kwa hiyo labda wanaona ni kitu kama hiko, lakini yes, kuna magoli kutoka kwa Phiri. Goli atakuja kupa Sakho, Okrah kufunga goli, Chama atakuja kupa goli. Yaani inawezekana kuna magoli yakatokea sehemu nyingine, na labda huu ni utaratibu wetu barani Afrika, na mimi George Ambangile ni nani eti kubadilisha utaratibu wa barani Afrika? Barani Afrika wote wanapenda ma center forward wanafunga magoli, lakini ikitokea siku mtu akabadilisha mtazamo wa soka kwamba sio lazima afunge center forward, mtu mwingine anaweza akafunga magoli. Kuna msimu hapo ulikuwa unaona magoli anafungwa na Jose Luis Miquissone, anafunga magoli ya kutosha tu. Chama alikuwa anafunga magoli tu, Bwalya alikuwa anachangia baadhi ya magoli. Yes, ni kwa sababu Simba waliwahi kupewa hii ladha ya kwamba Bocco alifunga magoli ya kutosha PSG 17, 16 yale, akaja akafuata hapo Mugalu 15, Medi alifunga 14 katika ule msimu. Kwa hiyo walikuwa na washambuliaji watatu ambao wote wana 10 plus magoli. Kwa hiyo ni kitu ambacho wanatamani iwe hivyo tena. Lakini kwangu mimi as long as tunashinda mechi ya mpira wa miguu na magoli ya kutosha. Imagine labda inatokea Simba anashinda labda mechi 4, na katika hiyo 4 kafunga Chama, kafunga Phiri, kafunga Okrah, kafunga labda Sakho.
Yani wameatawanya yale magoli, yani kila mtu kafunga. Mechi hizo za kirafiki huko nimeona kuna magoli ambayo amefunga Chama, amefunga sijui nani, kafunga mawili. Kwa magoli yametawanywa, yani kila mtu anakuwa na jukumu la kufunga goli. Kwa mimi na muda mwingine kama usajili ukishindikana umeshindikana. Yani katika dunia sasa hivi huwezi kusajili kila mchezaji unayemtaka, impossible, haipo. Yani hata katika formula ya kawaida ya maisha huwezi ukapata kila kitu unachokipenda. Yani kuna baadhi ya vitu utavikosa tu. Kwa ni jinsi gani ya kufanya kazi na kile ulichokuwa nacho. Kama mimi nilikuwa nahitaji mic ya namna hii nimeikosa na mic ya hivi, lazima ni deliver, lazima content ipatikane. Kwa ni sawa pia kwenye football, hata Zoran saa maybe alikuwa anamtaka Manzoki, umemkosa, what next? Niandike barua ya kujiuzuru? Hapana, nitafanya kazi na hao waliokuwepo. Mimi mashabiki ninawaelewa kwa sababu katika taasisi yoyote ya mpira wa miguu watu wanaobaki milele ni mashabiki tu mpaka pale Mwenyezi Mungu akichukua uhai wako. Ndio maana siku hizi unaweza kumkuta mshabiki ya miaka 80, 90, mzee unamkuta, ukimuuliza mi Yanga, mi Simba, mi Coast, lakini katika huo umri wake inawezekana alikuja mmiliki kaondoka, alikuja mdhamini fulani kaja kaondoka, kaja mwenyekiti kaja kaondoka, CEO kaja kaondoka, kocha amepita wa kutosha, wachezaji. Kwa hiyo wengine wote kwenye klabu watakuja kuondoka, mashabiki wabaki milele. Na ndio maana huwa ninakuaga mwepesi sana kuwaelewa mashabiki. Ndani kabisa wanaumia kweli kweli, yani genuine kabisa wanataka timu yao kila siku ishinde. Licha ya kwamba wanajua mchezo wa mpira wa miguu kuna siku utapoteza, kuna siku utashinda, kuna siku utapata sare. Lakini wanatamani kila siku wawe wanashinda tu, wanashinda tu. Yaani mashabiki tuko wachoyo, selfish. Tunaitaka timu yetu sisi kama sisi tuwe tunashinda. Yes, kwa hiyo nikiona mashabiki labda wa Simba kidogo kama kwa nini hatujampata Manzoki, na waelewa kwa nini, kwa sababu walikuwa wanahitaji sura mpya ya kufunga magoli. Lakini ameshakosekana, ni lazima kwa sasa hivi sasa ndio tunarudi katika ule wimbo wa taifa, support timu yako, support wale wachezaji waliokuwepo, kwa sababu wale waliokuwepo pale hakuna mchezaji kwa makusudi kabisa akasema sitaki kucheza vizuri, nataka kuzingua. Kila mchezaji pale anataka kucheza vizuri. Kwa sasa hivi anatakiwa wasupport wale waliokuwepo, wamsupport kocha anachokifanya, wawe kwa pamoja as a unit. Taasisi yoyote ifanikiwe ya mpira wa miguu mnatakiwa as a unit, kuanzia viongozi, makocha, wachezaji mpaka mashabiki wote as a unit. Kwa Simba sasa hivi mashabiki, ule ukurasa wa Manzoki ufunge, sahau, nao dili na hao wachezaji waliokuwepo.
Sawa. Kwa maingizo mapya Simba kuanzia walipoanza na Moses Phiri, Victor Pan, lakini pia tumeshuhudia mchezaji Nasor Kapama, Augustine Okrah, Okwa pia wamesajiliwa. Hawa wachezaji kwa ujumla wake, lakini pia kwa namna falsafa ya Zoran Maki, nini wameongeza ndani ya Simba?
Mechi tatu tu nafikiri tayari, si ndio? I need more, nahitaji mechi zaidi. Kwa bahati mbaya wachezaji hawajawahi kucheza pamoja sehemu yoyote. Angalau kidogo unaweza kusema Chama na Phiri labda waliwahi kukutana national team, lakini hao wengine hawajawahi kucheza sehemu nyingine yoyote ile. Dejan ndo kwanza anaangalia hivi anasema okay, this is Tanzania, hivi ndivyo mnavyocheza hivi hivi. Kwa naye anahitaji, yani narudi pale pale, yani mashabiki naelewa, yani unajua unasajili mchezaji anataka kumuona hapo hapo vup, sio PlayStation ama robots, human beings, wale ni binadamu. Yani kama mimi mara ya kwanza nilivyoajiriwa Wasafi, yani kuna muda unakuwa kama unasoma afu baadaye yes, licha kwamba naelewa katika mpira wetu saizi wachezaji na makocha hawana luxury ya muda. Yani saizi muda upewi tena. Ukiajiriwa watu wanataka hapo hapo matokeo, lakini mimi nawaonea huruma wachezaji pamoja na makocha kwa sababu najua it's so hard, ni ngumu kweli football. Yani kwa mtu yoyote hata kama hujasomea ukocha, jijaribu tu, hata wewe jijaribu tu, wakusanye hata vijana 10 hivi afu nenda nao uwanja wa mazoezi, jaribu yani kuwaelekeza vitu. It's difficult, ni ngumu, wanahitaji time. Yes, ni professionals, wanalipwa mishahara mizuri, lakini wanahitaji kutengeneza ile connection. Maki nimeona kuna mfumo mpya anaotumia. Kwa katika kila mfumo mpya unahitaji wachezaji wajue nini unachokihitaji. Kwa ni dialogue tunabadilishana. Yani kama mimi ni Maki nakwambia okay, Chama nataka ufanye A, B, C na D.
Wewe unahitaji na wewe unahitaji hivi. Sio tu unaambia unahitaji, pia inabidi uwaoneshe hiki ndio kinachotakiwa kifanyike. Kwa maana yake hapo unahitaji training session za kutosha, nini kinachotakiwa kifanyike. Kwa bahati mbaya makocha hawana muda. Yaani huo muda sasa hivi haupo, na sio tu Afrika, sasa hivi ni duniani. Yaani hiki ni kilema cha duniani. Scott Parker ametoka kufukuzwa mechi 4 tu za Premier League. Mechi 4 tu za Premier League amefukuzwa FC Bournemouth. Ndio makocha sasa hizi lifespan yao ni ndogo sana. Yaani wana maisha, kocha sasa hizi ukidumu kweli yani miezi 24, yani hapo umedumu kweli kweli yani. Yaani baada ya hapo watu wanaondoka. Kwa hiyo hata kwa wachezaji nafikiri wachezaji wapya wa Simba, na sio tu wa Simba, nafikiri wachezaji wote tu yani duniani kote, lakini kwa kesi ya Simba ulioniuliza, wanahitaji time. Yani unahitaji watu kujua nini kinachotokea. Ouattara hajawahi kucheza na Inonga sehemu yoyote. Kwa hiyo okay, mimi Ouattara, okay, Inonga sikiliza, mimi nikifanyaga hivi hapa siwezi kurudi na kuhitaji wewe uwe hapa. Kwa okay, hivi ndio inavyokuwa. Baadaye inakuwa rahisi, yani hata ukimfunga kitambaa cheusi hapa Inonga anajua kabisa Ouattara kaenda, basi mimi natakiwa kuwa hapa kwa sababu tayari wanajuana. Lakini sasa hizi inatakiwa wana grow taratibu. Okrah, okay, Chama ndo anavyochezaga hivyo. Mimi nacheza hivi. We uweke tu ule mpira, mimi nina speed. Kwa hiyo we uweke tu, mimi nitakutana nao. Lakini kabla hapo mtu ana wasiwasi, huyu ataenda, huyu ataenda. Lakini wakishaanza kujuana, easy tu, yani anajua kabisa, Okrah ameshaanza, uweke tu. Yani atakutana nao huko huko, we uweke.
Na speed.
Na ana speed. Kwa hiyo wakishaanza kujuana inakuwa easy. Kwa hiyo hata jinsi wanavyocheza inakuwa hata kwa kocha inakuwa rahisi kufundisha, kwa sababu wachezaji kila mtu anamjua jinsi alivyo. Kuna mtu anajua kabisa okay, inawezekana awali mtu kama Dejan, labda mtu kama Okrah, nani mwingine, Kiombo, okay, Kiombo labda alikuwa anamshuhudia tu Chama lakini hajawahi kucheza naye. Lakini labda mtu kama Dejan anajua kabisa labda Chama akiwa na mpira hivi anaweza kaipiga hii pasi. Lakini sasa hivi katika hizi mechi mbili tatu na mazoezini anajua aha, kumbe Chama akiwa na mpira have to run, mimi lazima nikimbie, ana uwezo wa kuipiga ile pasi. Ama Okrah anajua okay, huyu jinsi alivyo, kama mimi Kapombe, uweke tu njiani, huyu najua mwamba anavyochomoka ataenda nao. Kwa hiyo inatokea kwenye uwanja wa mazoezi, wanavyocheza pamoja, wanajua. Na muda mwingine wachezaji wenyewe wanaongea, anambia sikiliza mwanangu, mimi nikianza kufungua wewe uweke tu. Yaani wewe uweke utupe tu. Yaani weka hata mbaya, mimi nitakutana nayo tu. Kwa hiyo wachezaji wakishaanza kuzuiana hivyo inakuwa rahisi kwa kocha na kwa rahisi kwa wachezaji. So kwangu mimi sasa hivi kuwawekea judgment ni ngumu sana, kwa sababu nahitaji kuwaona zaidi, hawajawahi kucheza pamoja sehemu yoyote.
Sawa, baki hapo hapo George Ambangile. Mtazamaji, wakati nikiwa naendelea kuzungumza na George Ambangile hapa, nikukumbushe tembelea maduka ya Vunja Bei, wanauza jezi za Simba ambazo tayari zimekwisha kutambulishwa. Tembelea ukajipatie jezi original na bora kabisa kutoka kwa maduka ya Vunja Bei, bila kuwasahau Johnson Traders wanauza vifaa bora vya ujenzi kama nondo, bati, mbao pamoja na tiles. Na taarifa nzuri ni kwamba unaweza kuwekeza kidogo kidogo, unapotimiza unachukua mzigo wako unaenda kuanza na ujenzi. Utapata wapi kama sio kwa Johnson Traders? Naendelea na George Ambangile. Mchezo mkuu ambao tunausubiri.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.